Acha niongee na mama. Mama Phoebe, pole sana. Umekuwa how have you been in the last few days?
In fact ilikuwa ngumu sana juu mimi naye niko tu hivi vile niko, baba yao alikufa kama huyu mtoto amezaliwa, siku alizaliwa ndio baba yake alikufa. Sasa niko tu na yeye na mabradha zake, lakini imekuwa hard. Najaribu kutafuta pesa ya kuzika, nimefanya imedelay. Ndio sasa naye nilistukia nimefika hapo nikaenda kumzika leo.
Yeah, actually alizikwa, Kelvin alizikwa leo.
Lakini Yeah, ilikuwa ngumu sana juu sikukuwa na namna.
Na asante sana kwa kuja and we hope the government is watching tonight. We are coming back to Mama. Mama has also been accompanied by family members, so she's not alone here. And Edith Wanjiku Kamau, kwanza nimekuangalia and I was wondering, your son was 19 years old. How have you been coping?
Okay, haijakuwa rahisi sababu kitu ya kwanza mi nilimzaa nikiwa primary, so mwenye amenisaidia kulea ni mzazi wangu. Nimemlea kama single mother until venye nimepata bwana. Haijakuwa rahisi kwangu. Unaona, ndio, na hata vile amekufa bado mpaka saizi na feel tu vile nimemlea na shida mpaka amekuwa hivyo mkubwa. Kwangu si rahisi, nakaa tu nikimfikiria.
And Ibrahim was 19 years old. Kelvin Odhiambo was 16 years old, and Andrew was 36 years old, right? 36 years old. And they've all been buried. You buried your son?
Yeah.
Okay, they've all been buried. The importance of the conversation tonight, mtaniwia radhi, I'm not so good in Swahili, but you're okay to speak Swahili or any other language, is to understand. Rais mwenyewe alisema these families shall be accounted for. Mmesikia sauti kutoka kwa serikali, mama? Mmeongea na mtu yoyote kutoka serikali?
Sijaongea naye.
Hata mtu mmoja? No one has reached out, hakuna mtu amekutembelea nyumbani?
Hakuna. Pokuwa tu ni watu wa sijui gani.
Civil society.
No, hata tulikuwa na hao leo huko.
Yes, ni civil society.
Hao ndio wamesha niongelesha, lakini waliniongelesha kama niko city mochari. Alafu tena wakakuja huko pale pa kuzika leo. Hao ndio nimeshaongea nao. Apart from that hakuna.
Hakuna mtu amekuja.
Nobody.
Okay. Edith, serikali, umesikia sauti ya serikali?
Hapana, sijawasikia kabisa. Mi naona tu anaongea ongea tu hapo kwa TV, but mi sijasikia mtu yoyote.
No one has come home, hakuna mtu ameongea na wewe, no one.